Mambo vipi Mtanzania mwenzangu? Naitwa ENOCK BELLA The Base. Mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Najua wengi mnanifahamu. Leo sijaja na habari za muziki, lakini leo nimekuja na jambo jipya kabisa. Najua wengi tumekuwa na changamoto nyingi, shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, lakini tumekuwa tukikosa nafasi ya kuweza kutatua yale tulionayo. Na mara nyingi huwa tunaendaga huku na kule kwa ajili ya kuenda kutafuta suluhisho, lakini suluhisho huwa tulipati kwenye shida tulizo nazo. Lakini kwa sasa hivi mimi nikupe tu habari njema. Kwa sasa hivi nina imani utakuwa ni muda au wakati wa suluhisho lako kupatikana. Zile shida zako na imani itakuwa imeenda kufikia ukingoni sasa. Kwa sasa hivi tuna jambo jipya, tuna jambo jema la kwenda kumaliza kile ulicho nacho. Prophet James Ndayishimiye ana maombezi mazuri, lakini pia ana upako mzuri, anaweza pia kukubariki na kukupatia kile ambacho ulichokuwa unakitafuta muda mrefu na kuweza kukaa sawa. Huyu bwana amekuja kwa ajili ya kuja kutatua shida tulizonazo na changamoto tulizonazo. Najua sisi wote tunakumbana na vitu vingi sana ambavyo wengine wakati mwingine tunakuwa tumegubikwa na hizo shida, tunashindwa kuzitatua kwa wakati tulionao. Lakini kwa sasa hivi mimi na imani James Ndayishimiye huyu ni prophet ambaye anakuja kutatua shida zako. Huyu ni suluhisho la matatizo. Siku moja aliweza pia kumsaidia ndugu yangu Nukta, naye pia alikuwa na shida, naye alikuwa na changamoto kidogo ya miguu, anashindwa kutembea, lakini kwa sasa hivi baada ya kupeleka kwa James Ndayishimiye sasa hivi anatembea vizuri, na sio yeye tu, kuna wengi. Nukta, huyu ni imani anaweza akawa ni mfano wa kile ninachokimaanisha kwa sasa hivi. Huu ni mfano mmojawapo wa kile ambacho ninachokimaanisha. Alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa hivi anaweza kutembea vizuri baada tu kumpeleka kwa James Ndayishimiye Prophet, baada ya kumtibia vizuri, kumwombea vizuri na kumpa upako safi kabisa, lakini sasa hivi yuko vizuri na anatembea vizuri na ametinga jinsi yake na kooshi yake, anapendeza kikweli. Naam, huyo ndio Prophet James Ndayishimiye, suluhisho la wengi.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.